Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Tukio kubwa ambalo tumeweza kulishuhudia siku ya leo ni mchawi ambaye amenasa juu ya nyumba. By the way, video zimeonekana kabisa, zimemuonesha huyo mchawi akiwa juu ya paa la nyumba na akashushwa chini. Then tukaona polisi wakaja wakamchukua na kuondoka naye. Sasa tuko na mama mwenye hii nyumba ambayo alikuwa amenasa huyo mchawi. Tutakwenda kumdadisi kiundani zaidi aweze kutusimulia situation ilikuweje kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Mzima?
Mimi mzima baba, pole na kazi.
Asante. Ni mama nani?
Mimi naitwa Mama Zubeda.
Sawa. Mama Zubeda, leo tumeona kuna tukio la mchawi nyumbani kwako. Mchawi amenasa juu ya paa la nyumba yako. Kwanza umejisikiaje kuona mchawi amenasa nyumbani kwako?
Nimemshukuru sana Mungu. Kweli nimefurahi sana, nimemshukuru sana Mungu. Nimeona jina la Yesu linaweza. Ndiyo baba.
Sawa, labda ungetupa historia fupi ya kuhusu wewe na nyumba yako na matukio ya kishirikina yako vipi mpaka leo umemnasa mchawi kwako.
Ndiyo. Ni kweli siku nyingi nimeona, yani usiku napokuwa ninalala, basi naomba tu kawaida, naomba nalala, basi naona usingizi wangu mara vijukuu vinalia lia ndani, basi ndio hivyo. Basi nilijua tu, sijui labda sikuelewa. Lakini baada ya kwenda kwa mchungaji kujieleza kwamba mchungaji, mimi ninaona katika nyumba yangu ninashindwa kulala, wajukuu yani wanakuwa wanalia lia ovyo usiku. Kwa hiyo akasema kwamba mama, ebu fanya maombi, jitoe kwa Mungu, Mungu atatoa jibu. Kwa hiyo niliamua kuwa na maombi ya siku tatu.
Kabla ya tukio la leo, ni mara ngapi wajukuu wamekuwa wakilia sana usiku?
Ni mara nyingi sana, ni mara nyingi babangu.
Na muda ambao wajukuu zako wanalia usiku ni muda unakuwa kwa makadirio ni kama saa ngapi?
Yaani kuanzia mida ile mara nyingi naangalia hata muda. Kuanzia ile saa 8 ndo wanaanza kusumbua sumbua. Lakini pia niligundua kwamba maombi nilipokuwa ninaomba, yani ni kama nilikuwa naomba maombi tu ya kutimiza wajibu tu kuomba. Nikawa siombi kwa kumaanisha, wakati mwingine nakuta nimechoka, basi nalala, basi kwa kweli katika hili Mungu anisamee. Lakini nimeisha gundua kwamba ukijitoa kwa Mungu, unapoomba kwa kumaanisha, ndio maana niliingia kwenye maombi ya siku tatu. Siku hiyo ambayo nimemaliza maombi, siku hiyo ya tatu, nikakuta tena kama uzito, nikasikia kama kwenye bati kukalia ngi. Basi kwa nguvu ile ambayo nilikuwa nayo kutoka kwenye maombi ya siku tatu, kweli nimemuona Mungu.
Ilikuwa ni saa ngapi ulivyosikia kishindo batini?
Yaani baada ya kutoka kwenye maombi ya mfungo siku ile ya mwisho ile ya siku tatu, ndipo nilipoona usiku ule nikasikia kishindo usiku mida ya saa 8 usiku juu ya nyumba yangu, kukasikia kiki kiki kiki. Basi nikaendelea kumuomba Mungu. Nilimuomba sana Mungu. Nilimuomba mno Mungu, niliomba sana, nilikuwa na nguvu sana ya kuomba. Nilipoomba mimi nikamwamini Mungu. Niliendelea kulala. Tukalala. Asubuhi hiyo mimi natoka nje, nashuhudiwa kabisa ndani ya moyo wangu kwamba kuna kitu juu. Kuangalia nakuta mchawi. Basi Namshukuru Mungu, mchawi kanasa. Baada ya hapo nikaanza kupiga kelele na kumshukuru Mungu kwa ajili ya jinsi alivyokifanya hiki kitu kwa kunasa huyo mchawi. Na majirani wakaja pale wakashangaa shangaa, pia nao wakamshukuru Mungu katika hili. Basi nikapiga simu polisi. Polisi wakaja, ndo wamemchukua wameondoka naye.
Kipi kilikufanya uhisi kwamba mtu ambaye yuko juu ya paa la nyumba yako ni mchawi? Kwa nini ulihisi moja kwa moja ni mchawi?
Ndani ya moyo wangu Roho Mtakatifu muda huo wakati niko kwenye maombi alikuwa karibu na mimi sana. Alikuwa karibu na mimi. Kwa hiyo nilihisi kabisa kuna jambo ambalo sio zuri. Nilijisikia katika mwili wangu msisimuko, lakini Roho Mtakatifu alinishuhudia kwamba kuna jambo baya. Ndio maana niliomba mpaka nikaomba katika roho. Kwa hiyo ndio maana Mungu amefanya jambo hili, kwa sababu nilijitoa kwenye maombi. Na maombi siachi jamani, siachi maombi. Maombi yana faida, yana faida kubwa sana babangu.
Sawa. Umeweza kumtambua huyo mtu kwamba ni anatokea wapi?
Sijamtambua, ila yeye ndiye alikuwa anasema kwamba anatokea
Chanika.
Chanika. Alikuwa anasema anatokea Chanika. Wala simjui baba.
Kwa hiyo kwa ulivyomtazama sura yake hujaweza kumtambua.
Hapana, sijamtambua.
Na ndugu zako wao pia hawajaweza kumjua kwamba huyu ni mtu ni nani.
Hapana, hawamjui.
Sawa. Unahisi kipi kilimfanya aje kwako? Kuna ugomvi na mtu?
Sina ugomvi na mtu. Ila alikuwa anakuja kunijaribu kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Si unajua mambo ya wachawi, wanahangaika tu, wanazunguka tu huku na huku, huku na huku, huku na huku. Lakini sasa nimegundua kwamba unapokuwa kwenye maombi ya kumaanisha, nyumba hiyo haiwezi kuteseka, haiwezi kuingilika na mchawi yoyote. Nimeishajua kwamba maombi ni silaha. Maombi ni uweza, maombi ni mamlaka. Hakuna kinachoshindikana katika maombi unapoomba kwa kumaanisha. Ukiomba katika jina la Yesu, mambo yote yanawezekana. Ndiyo baba.
Sawa, ukiachana na tukio la leo ambalo limetokea kwenye nyumba yako, ni matukio gani mengine ya kishirikina ambayo yalishia kutokea ukahisi kabisa labda unafanyiwa mambo ya kishirikina?
Yaliyokuwa yametokea.
Nimesikia kwamba ulishawahi toka nje, sijui ulikuta kuna vifuu vya nazi nje, sijui na nini, labda utuelezee.
Aha, ndiyo. Ni kweli siku nyingine nilitoka nje, niliviona vifuu vya nazi zile. Sasa nikajua labda ni au sijui makunguru yamedondosha. Kwa hiyo sikuelewa kwamba labda sijui mtu alikuwa anapita na takataka zimemwagika. Basi sikuelewa. Sikujua baba, sikuelewa.
Una wajukuu wangapi?
Nina wajukuu wawili.
Watoto? Watoto wako?
Watoto wangu mimi kwa kweli nimejaliwa kupata mtoto mmoja.
Sawa. Mchungaji wako yeye umewasiliana naye na kumwambia kilichotokea nyumbani kwako?
Nimewasiliana naye na yeye kwa kweli amemshukuru sana Mungu na amesema kwamba umeona mama, maombi ni silaha. Kwa kweli nimemshukuru kwa sababu mchungaji alinipa ushauri kwamba ninapoomba niwe naomba kwa kumaanisha. Ninapolala sio naomba tu maisha tu ya juu juu tu, niwe na maombi, nitenge muda wa maombi. Kwa hiyo shetani yupo anazunguka, usipokuwa na maombi atakutesa tu, usipokuwa na maombi yana atakusumbua sumbua tu. Lakini nimeshaelewa kwamba kumbe maombi yanatenda kazi ukiomba kwa kumaanisha. Kwa kweli katika hili nimemshukuru sana Mungu, na maombi siachi. Siachi maombi. Maana nilikuwa wakati mwingine wakisema maombi ya kufunga, basi nikawa najitetea tetea, nasema mimi mzee sijui naweza nikapata vidonda vya tumbo sijui nini. Kumbe alikuwa ni shetani kabisa, hataki niombe. Kwa sababu shetani anaijua siri hii kwamba katika maombi kuna nguvu. Lakini sasa hivi kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu.
Maombi siachi. Na ninawaambia wengine kwamba maombi jamani ni silaha. Hakuna kitu kingine jamani, silaha yetu ni maombi. Hatuna msaada mwingine zaidi ya maombi. Tutamuona Mungu, tutaona matendo makubwa ya ajabu kama haya niliyoyaona ya mchawi kunata katika nyumba yangu. Ni maombi.
Una lipi la kuambia Watanzania ambao pia kuna baadhi ya watu ambao pia wanateseka na masuala ya kishirikina, kuteswa na wachawi?
Cha kwanza nasema wamwamini Yesu. Wakisha muamini na kumkubali, basi wamfuate, waachane na matendo maovu. Atawasaidia, atawafungua sana katika mengi.